Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na mwongozo ulioombwa na mbunge wa viti maalum kutoka Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili liko katika pande nyingi. Toka tarehe 28 tulipokabidhi taarifa ya uhakiki kwa Mheshimiwa Rais, wako wengi tu na hata wengine waheshimiwa wabunge, sio kwamba wana vyeti feki, kuna kuta wamepiga wakifuatilia taarifa za ndugu zao na wengine wengi. Lakini unapowabana kwa undani, unajua mtu anapopata taarifa kwa haraka wengine hawakubali, ni wako kwenye denial. Na obviously wengine, niseme baadhi, si ndio? Make bado nitakapoeleza utaratibu mwingine tutakuja kuhitimisha. Kwa ndugu zao wanawaeleza ni wameonewa. Lakini ukibana vizuri, Mheshimiwa Simbachawene amepokea, mimi nimepokea wengi, na wengi tunao wakiwa wamepokea, wanakuja kuadmit kwamba kweli somewhere somehow kuna cheti niligushi. Sasa nipende kusema hivi, kwa kutambua hilo na kwa kuweza kutoa fursa kwa hao waliolazwa na kwa wengine ambao wanaona hawajatendewa haki. Na bahati nzuri leo hii katibu mkuu wangu atakuwa na press conference saa 5 ndani ya dakika 15 zijazo kutoa utaratibu wa swala hili. Kinachotakiwa kufanyika sasa, Mheshimiwa Rais alishaelekeza by tarehe 15 Mei kwa wale ambao watakuwa hawajajiondoa, tunafuata taratibu zingine katika sheria na vyombo vya dola. Naomba tusikilizane, mliomba mwongozo, tusikilizane. Kwa wale ambao wanaona wana lolote la kuripoti na kwamba taarifa zao wanaona taarifa za NECTA si sahihi, wanatakiwa kuandika barua ya kukata rufaa kwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma. Nakala iende Baraza la Mitihani na ipitishwe kwa mwajiri wao na iambatishe vyeti vile vile ambavyo viko katika jalada lake binafsi la kiutumishi na ambavyo ndivyo vilihakikiwa kwa mara ya kwanza. Mwajiri akishavipitisha atavipeleka moja kwa moja Baraza la Mitihani, alafu seti hiyo nyingine itapelekwa kwa Katibu Mkuu Utumishi. Tutavipitia kwa kina kuliko hata awali. Kwa hiyo niombe tu kutoa angalizo, tusifanye nalo mzaha kwa wale ambao wanatusikiliza. Tunatoa ruhusa hiyo ya rufani, lakini kweli iwe mtu ana uhakika anaona ameonewa, kwa sababu itakapotokea mtu ametumia fursa hii ya rufani na anaujua ukweli na matokeo yakarudi vile vile, kwa kweli adhabu itakuwa ni kali zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yangu ni hayo. Tumetoa fursa hiyo na wafuatilie kwa karibu zaidi kupitia poto yetu ya Human Capital Management Information System au taarifa za kiutumishi na mishahara maarufu kama LAWSON. Tangazo zima litakuwa limewekwa, waweze kufuatilia pia kwa maafisa wao utumishi na wataweza kuona taarifa kamili na nini kinapaswa kufanyika, lakini maelezo ya kina saa 5 kamili katibu mkuu wangu atafanya press conference hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na naamini wahusika hao wala wasipandishe pressure, wawe na utulivu wa hali ya juu. Kama wanaona wana haki, haki yao wataipata, lakini kama wanaona kuna kuzungusha chochote, adhabu itakuwa kali zaidi.